Asante kwa kuwa ni asubuhi ingine njema, Mungu ameniamsha nikiwa mzima. Popote ulipo, kwa majina naitwa Eric, nimeokoka, namwaminia Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Wherever you are, vile unaanza wiki, nataka nikuambie neno moja tu, itakutia nguvu. Ukiangalia ni asubuhi asubuhi, Mungu ametuamsha tukiwa mzima. Natumaini uko mzima wherever you are. Natumaini uko mzima na jamii yako. My brothers and sisters, nashukuru Mungu kwa vile tulivyo. Kuna wengi hawajaona siku ya leo, bali nimekuja mbele zako nikwambie tu neno moja la kukutia nguvu. Matthew 7 verse 17 inasema, mti mwema huzaa matunda mema na mti mbaya huzaa matunda maovu. Yaani mti mwovu huzaa matunda maovu. Wherever you are, enda ukasome hiyo maandiko. Na simama tena na Wafilipi 4 verse 7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu wa amani yote ipitayo akili zote, atawahifadhi na kuwatia moyo. Haijalishi mambo unayopita, bali mpendwa, jitie nguvu. Haijalishi kazi iliisha, haijalishi wewe uko mgonjwa hapo, jitie nguvu na unaishi kwa imani, kwa kuwa yote yanapita. Haijalishi ati una financial breakthrough, jitie nguvu kwa kuwa yote kwa Mungu yawezekana. Haijalishi ati umeamka ukaambiwa hapa ati hutapona, jitie nguvu. Cha muhimu ni tuzidi kuombeana, tuombee taifa la Kenya. Haijalishi, cha muhimu ni kuomba huyo Mungu akujulishe majira na nyakati. Wewe mahali ulipo, mahali hapo, haujui uanzie wapi, haujui ufanye nini. Jitie nguvu kwa kuwa Mungu kwake yote yawezekana. Usijibebee watu kwa kifua, bali ujitie nguvu kwa kuwa yote yawezekana. Mahali ulipo, Mungu azidi kukubariki, ukuwe na wiki ya mafanikio. Usijali ati watu wanasema vipi. Cha umuhimu ni kuombeana na mzidi kupendana. Usichukie mwenzako. Wiki leo ni tarehe 13 Novemba. Bado masiku inasonga, hujalipa Mungu chochote, bado unapumua. Kuna wale wako huko hospitalini wanalipia hiyo hewa, bali wewe Mungu amekupa hiyo nafasi. Zidi tu kumtumikia, zidi tu kumtumikia. Enda ukasome Yeremia 9 verse 11. Yote atakutia nguvu. Shalom, shalom. Barikiwa na ukuwe na wiki ya kufanikiwa. Shalom.